Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Zari the Boss Lady akiwa na mume wake Shakibi High School Boy au First Born, watu wengi ambavyo wanapenda kumuita. Moja ya video hii imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa wale ambao walikuwa nadhani Zari the Boss Lady ana fake life, yani maisha yake ni ya ujanja ujanja, maisha yake ni ya uongo uongo. Basi ukitazama video hii majibu utakuwa umeyapata. Watu waliohudhuria kwenye sherehe ya Zari the Boss Lady, magari yaliyokuwepo kwenye sherehe ya Zari the Boss Lady ni magari ya pesa mingi sana. Tazama moja ya video hii hapa ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiingia kwenye ukumbi wa ndoa yake. Matajiri na marafiki wengi wamehudhuria. Hakika ni sherehe ya kibilionea, ni sherehe ya kitajiri. Moja ya sherehe ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kila mdau amekuja akaendelea kuizungumzia sherehe hii ya kitajiri sana. Hebu tuitazame moja ya video hii hapa ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady na msafara wake wakiingia kwenye ukumbi wa sherehe. Nafikiria utakuwa umeshapata majibu na utakuwa umemweka Zari upande gani. Je, ana fake life au maisha yake milele? Sasa baada ya kuitazama moja ya video hiyo, walimwengu wameandika maoni yao mengi sana. Wameandika maoni yao huku wakimkosoa Zari wakisema bana, Zari ndo ameoa hajaolewa. Oh, hehe. Moja ya video ambayo imezua gumzo sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mliosema haolewi mbona kaolewa jamani? Achana na mapenzi, mapenzi haya hayana mzee wala kijana. Waliosema haolewi Zari the Boss Lady mbona ameolewa? Achana na kitu ambacho kinaitwa mapenzi. Mapenzi hayana mzee wala kijana, ni sehemu yoyote ambayo utakayodondokea. Lakini huyu ndoa zake zisizoeleweka, kila siku anaolewa au, lakini Zari kaoa jamani, akaweka emoji za fire. Zari ulale sasa jamani, lakini ameoa ameolewa. Lakini huyu hapa wao bado Mungu amjalie amzalie huyu kijana hata katoto kamoja, akaweka emoji za fire. Unaambiwa Mwenyezi Mungu amjalie Zarina aweze kumzalia Shakibi angalau hata mtoto mmoja, kwa sababu amemheshimisha sana, amemheshimisha kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijawahi ona bibi harusi anatoa maelekezo kama Zari. Kweli sherehe ilikuwa haina kamati wala msaidizi wa kufanya afurahie jambo lake na akae kimya. Unaambiwa hajawahi ona katika dunia hii sherehe ambayo bibi harusi anaelekeza. Hii sherehe inamaanisha ilikuwa haina kamati wala msaidizi wa kumfanya Zari afurahie jambo lake na akae kimya. Akaweka emoji za kucheka. Da, Zari anazaa tena mtoto mwingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi hii video ya zamani si mlituambiaga ameolea ashafunga ndoa, lakini we video tangu ya zamani hii, acha kutudanganya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wajua kama utaki uchitiwe na shangazi yapendeza umuoe kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakuna gari ya bei ndogo hapo, ni gari za bei kubwa tu na ni gari za matajiri, sio walala hoi. Congratulations to the new wedding. Lakini watoto wanashangaa nini hiki jamani, mambo ni moto haya, mambo ni fire, mbwembwe zote alafu na unaachika. Lakini kuna Dida yule mtangazaji wa Wasafi na Haji Manara wao kila baada ya mwaka wanafunga ndoa.
Hii shida yao wapate pesa za michango na zawadi. Unaambiwa kuna Dida, mtangazaji wa Wasafi pale Mashamsham akiwa na Juma Lokole. Unaambiwa Haji Sunday Manara kila mwaka wao wanafunga ndoa ili wapate pesa za michango ya watu. Oh, walimwengu. Lakini bi harusi chakuchaku huyu, lakini wow, she does role model wangu huyu jamani. Kweli umependeza kweli ZARI. Wanaosema ZARI ana fake life ni nani? ZARI ana fake life nani huyo jamani? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.